Mbona hujamaliza maji?
Haya, imetosha. Kiu imekatika. Asante, ondoka.
Haya, karibu.
Maisha, maisha, maisha kambi. Maisha, maisha, maisha kambi. Maisha, maisha, maisha kambi.
B.O.B mnyama next level.
Maisha kambi mwenzenu ananipa raha. Maisha kambi mwingine anamkera. Maisha kambi mwenzenu ananipa
Mzee, shikamoo.
Marhaba, salamu.
Salama mzee. Samahani, nilikuwa naomba kuuliza jambo. Nimeelekezwa kuna wasanii wanarekodi filamu yao hapa. Sasa wameelekeza nikivuka ule uwanja pale hivi nitakutana na nyumba mbele yangu. Sasa nimeona nyumba mbili. Sasa sijui ni ipi kati ya hizi hapa. Nilikuwa naomba unisaidie kama umeshawaona. Upate kunielekeza.
Wamekuambia ukifika ndio niulize mimi.
Hapana, ni kwa sababu nimewapigia simu kila mmoja ninayempigia hapatikani. Sasa nashindwa ni ipi kati ya hizi nyumba mbili. Nilikuwa naomba unisaidie mzee, samahani lakini.
Kwanza wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea huku hivi.
Sasa Masozi, mimi nafikiri nitumie fursa hii kwa sababu wenzako wametoka kidogo. Kuna jambo nataka tutete kidogo. Unaona sema?
Ndio, nakusikiliza.
Hii story, umeona hii story? Hii story nataka watu wachache kweli kweli. Na moja kati ya watu ambao nilifikiria zaidi wacheze kwenye hii story ni wewe. Nataka nikupatie nafasi, nataka ucheze main character kwenye hii kazi.
Meni?
Yes.
Kweli?
Nataka uchape mama huyo. Au unasemaje?
Sawa.
Sasa kabla tujafanya hiki kitu, nilikuwa na jambo langu kidogo. Sasa sijui kama utaweza kunisikiliza ama utanielewa, itakuwa ni kwa upande wako wewe sasa.
Jambo gani?
Masozi, najua kwa wewe ni binti mzuri sana. Ni miongoni mwa wanawake ambao wamejaliwa kuwa wazuri, wewe ni mrembo na una kila sababu. Sawa? Jambo langu ni dogo tu. Hii kazi utacheza mwanzo mwisho na utacheza kwa nafasi kubwa kwelikweli kuliko wenzako wote. Lakini jambo langu ambalo limenileta leo hapa kwako na nimekuvuta chemba ili tuweze kuzungumza, nataka angalau nipate nafasi ya usiku mmoja tu.
Nini? Unamaanisha nini kusema usiku mmoja?
Mimi najua utanielewa Masozi, sina maana mbaya, na najua mimi ndo director wa hii kazi, si ndio? Mimi naomba nipatie angalau usiku mmoja tu ili niweze tuweze kuburudika mimi na wewe. Then nitakupatia nafasi hii ambayo watu wengi wanaitamani, wanaipambania, wanaigombania kwa kweli. Na nikupe siri ndogo tu Masozi. Hii nafasi watu wengi sana wananifuata na wengi wao wananipa paka rushwa ya pesa ili niwapatie nafasi hii, lakini mbona hapana, ni bora nikusogezee wewe ambaye nimeona kidogo unafaa na una kila sababu ya kuweza kushiriki katika hili.
Cha kwanza kabisa umenikosea heshima. Sipo tayari kutoa rushwa ya ngono. Kama hii character inanifaa, ina fit, nitacheza. Lakini kama haifiti, tafuta mtu mwingine, sihitaji.
Lakini Masozi, mimi sina maana hiyo ambayo unavyofikiria wewe. Yaani mimi simaanishi kwamba unanipatia rushwa ya ngono ili niweze kukupa nafasi ya kucheza humu ndani. Nimejaribu kukufungulia tu kwamba kuna watu wanatoa paka pesa ili waweze kupata nafasi humu. Kwani kuna ubaya gani? Eh? Mimi binafsi nimekwambia kwa sababu hili jambo liko ndani ya moyo wangu. Binafsi nimetokea kukuelewa tu. Yaani kiukweli binafsi nimetokea kufanyaje? Kukuelewa tu. Sasa kuna ubaya kwani kuwasilisha hisia zangu kwako?
Kama character inanihitaji mimi, nitafanya hii kazi, na kama hainihitaji mimi, tafuta mtu mwingine. Sio kwamba eti oh, Rushwa ya ngono hapa haupati, na sipo tayari, unikome.
Nisikilize basi Masozi kwanza. Masozi. Wewe Masozi. Imekuwa hayo tena.
O jamani, namtaka chula nayeweza kukatika leo. Mwenye kiuno kizuri na ngongingo kutingisha leo. Masela chula chula weka litingisha, ona ilo wowo na kati anavotingisha. O jamani, chuzi lake uwe limemwagika, we kwanza kina makinuka nanipa we dada.
Kijana.
Tupo mzee wangu.
Yaani nyinyi toka mmekuja hapa ni mauzi matupu. Mtupigia pigia makelele.
Mzee wangu, hii nyumba ya usanii tumeikodi kwa miezi mitatu. Kwa hiyo ni kawaida napiga zangu mazoezi hapa kama kawa, unajua. Namtaka toto ile, namtaka chula nayeweza kukatika leo, hizi hapo.
Wewe unakela, wewe unakela, tena unakela, mnakela sana nyinyi. Toka mmekuja hapa yani makelele sijui nani, hata amani hakuna.
Maana naona kama wanaletea uchenjeu sasa hizo. Maana napiga ngoma zangu za kisasa hapa hii singeli, unataka nipige misondo hapa ambao kitu ambacho kiendani hapa. Alafu wewe mzee vipi, umekunywa pombe nini?
Nimekunywa?
Unaonekana kama
Nimekunywa?
wewe umeelewa.
Ah, nimekunywa.
Ile umetoka kwenye pombe huko unaangalia sehemu gani upumzike, unakuja ujue sasa hili jumba la wasanii eh? Wanakula biliani, kuku, chipsi, mayai eh? Unateleza teleza huko kwenye supu hapa. Ila sema poa tu mzee wangu, kama una njaa fresh wewe sikilizia hapa muda fulani tunaingia ndani huko tunakula msosi au vipi?
Mimi na njaa. Mimi na njaa. Wewe shika adabu yako. Yasikie yale ninayokuambia. Kwanza hii nyumba ya Mzee Sefu bado anafanya ukarabati. Alafu nyinyi mmekuja tu hata siwaelewi kwa kweli.
Ah, kwa nini unataka tuelewe wewe kama nani sasa wewe mzee? Mbona mimi unanipandisha mistimu sasa?
Wewe kama nani, mimi nakaa nyumba hii hapo.
Sasa unakaa kwako au unakaa hapa? Wewe si hapa tupo kwetu.
Sasa na hiyo mikelele.
Na miezi hizi mitatu bado.
Nyambafu mkubwa wewe.
Ah, tatizo lenu mmeshazeeka.
Mmesemaje?
Nyie.
Nimezeeka mimi eh? Afu nyinyi vijana nyinyi.
Wazee kama
Sasa sawa tutaona.
sasa unanitisha, unajua mimi nilipotoka mie?
Sio kukutisha.
Mimi unajua nilipotoka? Au unanichukulia mimi Dar es Salaam kuja kuja?
Nishakwambia hivyo. Msikutishe, msikutishe, msikutishe.
Eh, usinitishe, usinitishe.
Basi subiri.
Wazee wazee
Subiri, mziki ule wa zamani ndio ulikuwa mziki unanyong'onyea kabisa utaupata.
unanyong'onyea. Sasa hizi habari ya mjini singeli. Alafu nyewe wazee wengine minyimbo ya kizamani ya kimisondo.
Nasema tulia, tulia.
Oh la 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 la. Ndio nini tunakula zetu singeli hapa. Alafu wazee wengine wameshajishia. Unajua nilipotoka mimi? Kwetu si Deboi, Teblanda kule ndani ndani Tabora Mboka kule chini. Wewe unapajua magereza wewe? Sasa tumekula chumvi. Unakula chumvi huku kuna kula uyoga mbichi. Unaubandua kwenye gogo. Unakuja unitisha tisha size hapa.
Oa vipi mwanangu, mbona kinyonge? Alafu maskani haitaki kukaa kinyonge yani.
Shika sigara.
Wewe acha baba. Kwanza cha kushukuru nimeacha nyumbani stoko ya kutosha. Ina maana sina mawazo kabisa na nyumbani.
Yao yao.
Cha pili nachokishukuru hata hapa kambi tunakula vizuri babangu. Uongo kweli?
Kweli mwanangu, kweli.
Tunakula vizuri, tunakula tunachokitaka, ila tu mahitaji ambayo tunayataka sisi hatuyapati kwa wakati.
Haipingwi.
Msosi upo.
Msosi upo bwana. Jana nimekula wali ndondo amepika Madam Shadi ya pale ah. Na si mchezo, nimekumbuka mama nyumbani.
Oya. Oya mwanangu we, mmenikumbusha kitu. Wakati ule mchana nasikilizia ratiba za msosi, nimetulia zangu pale ndichi na kula zangu sound, unajua tena mimi msanii mwanangu naimba imba na tia voko. Eh bwana hisia zangu zimepanda kwenye mziki mwanangu, nimejiachia. Ghafla mzee ameibuka, ni mzee mwenyewe yani kaisha ovyo ovyo. Kaanza kumtia vurugu pale, mara oh tuatia kelele hapa, mara serikali ya mtaa tunakela, yani kana mwangalia. Eti mwisho wa siku anasemaje? Eti mimi na yeye tunaanzisha bifu kwa sababu ya analia kelele za hapa. Wakati analijua kabisa kama hapa sisi tumepanga ni wasanii. Sio alielewa hilo mwanangu.
Nakuelewa baba.
Mimi nikana mwangalia sasa, sababu mzee mwenyewe kajijia nikimtia kipepsi mwanangu hapa sina tunaua hapa mwanangu na kwa kesi hizo mwanangu.
Hapo ndo unapozingua.
Sasa singwa nini na yeye mwanangu anakuja kunifundisha mwanangu.
Sasa umpige mzee kakufanya nini mwanangu?
Hapo ndo unapozingua kwa sababu sisi hapa tupo miezi mitatu. Yule anatakiwa awe rafiki yetu.
Tatu tu alafu
Ah, michenjeu yule mzee mchenjeu ujue.
Wazee wengine wanga babangu, utakuja wewe kutoka hapa siku umeamka tumbo limehamia nyuma.
Wanga wapi na yeye mwanangu?
Sisi hamna mtu anayetupenda kwenye tasnia hii. Tasnia hii ina changamoto kaka.
kweli mwanangu.
Sekani wawili wakikutana,